Naam, shukrani za dhati mpenzi mtazamaji kwa kuzidi kuweka miadi nasi na vilevile kwa kuichagua TV Magharibi. Na hii leo ikiwa ni Ijumaa, katika kitengo Jua Msanii Wako, tunaye Jackie Wanyama, msanii kutoka maeneo hayo ya Trans Nzoia na ambaye mwaka jana ameweza kushinda tuzo ile ya Mwafaka Awards, na mwaka huu pia vilevile ameweza kuteuliwa miongoni mwa wale ambao wapo kwenye Groove Awards. Kwa hivyo na kila sababu ya kuweka miadi nasi tunapoangazia safari ya Jackie Wanyama kimuziki. Jackie, karibu sana kwa studio zetu.
Yes, Dan. Nashukuru sana kwa fursa hii.
Najua wengi walikuwa wananiuliza Waso iweje katika kitengo cha Jua Msanii Wako Jackie Wanyama hujaweza kumwangazia. Wengi wanataka wajue Jackie Wanyama ni nani. Labda tu kwa kuanza, Jackie Wanyama ni nani?
Ya, kwanza kabisa labda ningependa kusema kwa wale waliokuwa na kuuliza, nafikiri wa kila kitu kina wakati wake, na hii ndio ilikuwa wakati wa Mungu mimi nipatikane mahali hapa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nafurahi sana kupata fursa hii kupatikana hapa TV Magharibi ili niweze kuzungumza na wale wapenzi wa mziki wangu.
Naam.
Jackie Wanyama, kama vile umetaja, hayo ndio majina yangu kamili. Ni mzaliwa wa hapa hapa Bungoma, mahali panaitwa Mayanja.
Mayanja.
Mayanja. Nilizaliwa tu hapa hivi Bungoma District Hospital na nikakua hapa tu Mayanja, lakini baada ya muda fulani wazazi wangu kwa hali ya kujitafutia maisha waliweza kuhamia kule Trans Nzoia, mahali panapoitwa Kiminini. Huko ndiko nimelelewa, huko ndiko nimeishi, hata kwa sasa hivi hapo ndipo ninafanya huduma.
Naam. Naam.
Jackie Wanyama ni mhuduma wa Mungu, nimeokoka, alafu mimi hufanya huduma ya uimbaji katika kanisa.
Naam.
Yani mi husema mi nahubiri kupitia kwa nyimbo, naafikia mioyo ya watu wengi kupitia kwa nyimbo.
Nyimbo. Naam.
Na vile vile pia mimi ni mama, nimeoleka, nimebarikiwa na watoto watatu, na hivyo kumaanisha pia mimi ni mke.
Naam. Naam. Aha.
Yes.
Muhimu sana. Unajua hiyo ndo swali wengi ambao wako kisahau, unapata maswali chungu zima. Jackie Wanyama hapa hajaongelea, lakini nafurahi kwa sababu umeweza kuiweka sawa.
Yes.
Labda Jackie, huu muziki umeanza lini?
Yes. Kuimba nilianza nikiwa mdogo. Kwa sababu nashukuru Mungu alinipa kipaji hiki. Nikaanza kuimba nikiwa mdogo shule, katika kwaya na haya vitu zingine zote nimekuwa nikiimba kanisani.
Naam.
Lakini maybe kufikia wakati wa kurekod, kwa sasa recording artist, nimeifanya kanda yangu ya kwanza 2014.
Naam. 2014.
2014.
Hapo sasa ndio uliamua sasa nielekee studioni kaweze kurekodi nizidi kuwabariki wengi hata zaidi.
Ya, hapo ndipo ndoto ilikuwa inatimia. Nilikuwa na ndoto lakini ilikuwa imekaa muda mrefu kwa sababu zingine ambazo singeweza kuzizidi kwa ajili ya upungufu wa kifedha na pia kukosa namna na mwelekeo, singejua nifanye nini, lakini ndoto ya kuimba ilianza kitambo sana.
Naam.
Yeah.
Sasa wimbo wako wa kwanza ambao uweza kurekodi pengine ulipoingia studioni ulikuwa ni wimbo upi?
Wimbo wa kwanza niliorekodi, wa kwanza kabisa.
Wa kwanza kabisa wewe kuingia studio, unasema wimbo wa kwanza mimi kuingia studio kurekodi ni upi?
Unajua nini Duncan, nakumbuka wakati nikienda kurekod, si kwa kutopata ufahamu, mimi nilienda studio nikafanya nyimbo 9.
Naam. Naam.
Nikiingia tu studio siku moja nilirekodi nyimbo 9. Sasa ni baadhi ya nyimbo nilirekodi, zingine zimesikika, zingine bado hazijasikika.
Kwa mpigo kaamua kurekodi nyimbo 9.
Nilikuwa nafikiri nilikuwa nimepata ufunuo mwingi sana. So nilikuwa na 9 songs.
Aha.
Na vile nilienda kwa studio tukakubaliana na producer akanifanyia nyimbo 9.
Aha. Naam. Aha.
Lakini labda nizungumzie kwa hizo nyimbo 9 ambazo zilikuwa sasa ziliform part ya kanda yangu ya kwanza.
Naam.
Kuna wimbo mmoja ambao ulijitokeza wako, ambao uliweza kubariki sana mioyo ya watu wengi, ambao ulikuwa unaitwa Kwa Neema Yako.
Naam. Kwa neema yako.
Yes, lakini huo nilipoingia studio, huo sio ndio uliokuwa wimbo wa kwanza kuufanya.
Naam.
Huo ulikuwa ni baadhi ya wimbo, nyimbo za mwisho kuzifanya.
Naam.
Nilifanya huo wimbo kama nimechoka na nilikuwa nimesikia hata niwachane nayo. Sikujua kwamba baadaye huo ndio utakuwa wimbo utakaobariki ama guza mioyo ya watu sana.
Naam.
Yes.
Kazi ya Mungu huwa ni tofauti na kama tunavyotarajia.
Kabisa.
Natarajia hili lakini inakuwa ni vingine. Sasa Jackie, wimbo Nyola Luyali, wimbo huu umeufanya lini?
Yes. Nyola Luyali ni wimbo ambao nimeufanya mwaka jana.
Baada ya kufanya kanda yangu ya kwanza, nikawa nimemaliza kuilaunch.
Naam. Mhm.
Sasa ulikuwa ni wimbo nilioufanya mwaka jana mwezi wa kwanza.
Mhm.
Mwezi wa kwanza, na nashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nimepitia changamoto kadhaa nilipoifanya kanda yangu ya kwanza.
Mhm. Mhm. Naam.
Ndio kwamba hata kama kwamba huo wimbo kwa neema ulikuwa umeshikika sana, lakini bado maazimio yangu hayakuwa yameafikiwa jinsi nilivyotarajia.
Mhm. Mhm. Naam.
Lakini wakati mmoja nikiwa nimekaa, ndio wimbo huu Nyola Luyali nilikuwa nimeuandika hapo nyuma awali, lakini sikuwa nimeweza kurekod.
Mhm. Naam.
But katika ile hali ya kufikiria sana mambo na huduma na changamoto zote, nikapata tu ufunuo kwamba nimpe Mungu sifa.
Mhm. Mhm.
Na nikasema ndio naenda kukupa Mungu sifa na nitaenda kuimbia kwa lugha yangu ya mama.
Mhm.
Na hivyo ndivyo nilifanya uamuzi wa kwenda kuimba tu wimbo wa kumpa Mungu sifa. Nilikuwa tu nafanya hesabu ya maisha yangu, yale mambo ambayo Mungu amenisaidia.
Mhm.
Wakati mmoja nikawa mgonjwa sana, nikawa hospitali nimetibiwa, watu wakawa wamekosa tumaini na mimi, watu wa jamii yangu, kwa sababu walikuwa wanaona ni kama huyu labda tunaweza mpoteza wakati wote.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Niligonjeka, nimepewa dosi zote na ilikuwa tu malaria, lakini sikuwa nina respond kabisa.
Naam. Mhm.
But so wakati huu nilipokuwa nimeona jinsi Bwana amenileta, nikakumbuka kuna wakati Mungu alinipigania nikiwa hospitali.
Naam.
Kwa sababu nakumbuka niliambia Mungu nataka uniponye. Nimegonjeka, madaktari ni kama haijawezekana, lakini sasa ninakutumainia tu wewe nikapone.
Naam.
So nilipopata ufunuo huu na nikaweza kusema Mungu nitakuimbia sifa.
Mhm.
Alafu ndio nikaufanya wimbo huu Nyola Luyali.
Nyola Luyali,
Maana yake Baba pokea utukufu.
pokea utukufu.
Yes.
Na mna wimbo ambao kidogo umeweza kuwabariki wengi, na ndiposa mwaka jana wimbo huu uliweza kuwa among the nominated song katika Mwafaka Awards, na ukawa ni wimbo wa mwaka mwaka jana katika Mwafaka Awards.
Kabisa. Mm. Mm.
Labda ulipokuwa ukiandika wimbo huu, kuna wakati ambao kwa akili zako pengine ulifikiria utakuwa ni wimbo ambao utabariki wengi na vile vile ukubali hata katika Mwafaka Awards?
Mm. Nilipokuwa nafanya wimbo huu, kama nilivyokuwa nimekueleza, okay, sikuwa na wazo la tuzo lolote katika akili zangu at first.
Mhm.
Nilikuwa tu nimesema wacha nifanye sifa, kwa sababu pia ninakumbuka nilikutana na rafiki yangu mmoja akaniambia, Jackie, ni vizuri pia ukaweze kuimba wimbo katika lugha ya mama yako.
Naam. Mhm.
Sasa nafikiri nilisema tu acha nifanye wimbo huu katika lugha ya mama yangu ili niweze kuwafikia mioyo ya watu wa kwetu nyumbani. Kwa sababu wakati mwingi nafikiri kuna wale nyanya, babu, wale wazee labda wasielewe Kiswahili na Kiingereza ambacho nilikuwa nimeimba.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Akanishauri kwamba ni vizuri pia ukaweza kufanya wimbo katika lugha ya mama yako ambapo watu wa kwenu nyumbani, watu wa jamii yako, watu wa maeneo yako pia wanaweza kuelewa kwa ni nini unazungumzia katika huduma yako.
Mhm. Naam.
Ndio nikafanya uamuzi wa kufanya wimbo huu. Sikuwa na malengo yoyote ya award kwa sababu kitu ya kwanza nilijiona mimi ni mchanga sana katika huduma huu.
Mhm.
Ndio nimefanya tu wimbo, kanda yangu 1 year.
Mhm.
Sasa sikuona kama ninaweza kuwafikia mambo na awards.
Naam.
Mambo ya awards ilikuwa inajulikana kwa watu ambao walikuwa wamekaa sana katika huduma, na mimi ndio ninaanza.
Ambao wamebobea. Naam.
Yeye walikuwa wale ambao wamebobea. Sasa mimi ndio ninaanza.
Aha.
Sikuwa na wazo la tuzo, lakini nikasema wacha tu nifanye huduma. Wacha tu niimbe, nimtukuze Mungu kwa lugha yangu ili watu wa nyumbani pia waweze nini kubarikiwa, na pia wakaweze kumtukuza Mungu kwa vile Mungu anavyonisaidia.
Mhm. Naam.
So wazo la tuzo lilikuja tu, kwa kizungu anasema by the way.
Mhm. By the way.
By the way, yani lilikuja tu na nashukuru Mungu.
Aha. Bila kutarajia.
Yeah.
Naam, Jackie, shikia hapo, tunaenda mapumziko kidogo, tukirejea ndio tutakuwa naangazia baadhi ya changamoto ambazo uweze kupitia katika safari yako na vile vile yale ambayo tunatazamia mbeleni.
Yes.
Mpenzi mtazamaji, bila shaka ni kitengo Jua Msanii Wako, na kama nilivyokuwa nimesha kuarifu, anayetupambia makala yetu hii leo ni Jackie Wanyama. Tutakuwa na mapumziko japo kwa uduchu tu, kisha tukirejea tutakuwa tunaangazia baadhi ya changamoto ambazo anapitia na vile vile katika fani nzima ya muziki. Kwa hivyo una kila sababu ya kuzidi kuweka miadi nasi.
Bunge ni mahali ambapo wabunge hukutana kujadili na kupitisha miswada mbalimbali inayomwathiri Mkenya. Vile vile katika TV Magharibi unayo fursa ya kuwa mbunge wa Bunge la Mwananchi kwa kuchangia miswada mbalimbali inayoathiri mwananchi wa kawaida.
Wacha nikukatishe. Kwa hivyo kulingana na wewe, ni vizuri mtoto school going age aingie kwa ngono?
Ongeza poverty. Asiingie kwa ngono, lakini akiwa na tamaa sana watumie kondom.
Mimi la kuchangia, maybe namlaumu mzazi, maybe apatii mwanafunzi mahitaji ya kutosha. Sasa inambidi aende ajitosheleze ndiye apate mahitaji.
Ungana nami Spika wa Bunge Mercy Nandoli kila siku ya Ijumaa saa 1 jioni tuchanganue maswala mbalimbali yanayotuathiri. Fungua roho yako, toa mchango wako, kwani hili ni Bunge la Mwananchi.
Hey, kwa laini, kwa laini, kwa laini, kwa laini. Moja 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 moja. Hey, wonderful. Safi sana. Ehe, yes, yes, yes. Na back, na back. Fungua back.
Tu ni chapati zangu tu.
Simama hapo kando.
Ah, sasa si ni chapati tu. Si unaona kila mtu amejipanga na chapati ya Kifaru Ngano.
Na wewe? Na wewe mtoto?
Angalia, kamata chapati ya Kifaru Ngano, alafu na kuongezea unga ya Kifaru Ngano.
Chapati za Kifaru Ngano ni tamu nyororo kwa bei nafuu.
Hey, Kifaru Ngano.
Rarua chapo ya Kifaru Ngano.
Na mko mnapitia masaa kama hii?
Naam, swadakta na karibu tena. Bila shaka ni Jua Msanii Wako, kitengo ambacho hujia kila siku ya Ijumaa tukiangazia wasanii haswa kutoka nyanda hizi za magharibi na vile vile wanaochipuza katika fani hii. Jackie, kabla hatujaenda mapumziko tulikuwa tunaangazia wimbo Nyola Luyali, kabla vile ulivyoweza kuwafikia hadi ukashinda tuzo ya mwaka jana.
Yes.
Lakini swala langu ni kwamba katika safari yako ya uimbaji, pengine ni changamoto zipi ambazo unaona ni changamoto zipi ngumu ambazo umeweza kupitia kufikia kiwango ambacho umeweza kuwafikia kwa sasa?
Changamoto ni mingi, especially kwa wale ambayo mtu anaweza kujiita upcoming. Wakati unataka ku break through kwa industry.
Naam.
Kitu ya kwanza, already utaangalia kwamba katika hii huduma ama hii industry kuna watu ambao already wako mahali pale. So wakati mwingine kupata breakthrough, nyimbo zako ziweze kusikika, kitu ya kwanza wimbo kufika kwa media ni ndoto.
Ni ndoto. Kwa sababu wengi huingia kurekodi alafu wanaenda kusikiza nyumbani niishi hapo.
Mimi kwangu In fact, let me tell you, mimi nilipoingia studio, wakati nilitoka nilienda kufanya kanda, nikifanya uamuzi sasa wa kuanza kuwa recording artist.
Naam. Naam.
Nilisema ndio niko na wito huu, nataka nirekodi hizi nyimbo zitaweza kubariki watu wa jamii yangu. So kwa sababu nilikuwa najua ati wimbo iende kwa studio, yani nilikuwa naona ni ndoto sana. So mimi nilipoenda nilisema mimi hii ni ndoto niko nayo ndani mwangu na inanichoma sana, wacha niende ni record. Hata siku moja nikiwa nimeondoka katika ulimwengu huu, vizazi, generation ambayo ya kizazi changu itakachoishi, huenda wakakuwa na kitu kilichonakiliwa cha kunikumbukia.
Naam.
So mimi nilikuwa nimefanya hivyo kwa sababu nilikuwa nimejua kuna wasanii wengi, kuna waimbaji wengi wameimba, lakini nyimbo zao hata zijafika wapi kwa media.
Naam.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu mimi hata wimbo vile ulivyofika kwenye media sijui. Hiyo nasemanga hiyo ni kazi ya Mungu.
Ya Mungu. Naam.
Sasa sana sana changamoto kubwa kubwa kabisa ambayo kuanza nayo msanii anakuwa nayo ama ambayo labda naweza sema nimepitia ni ukosefu wa fedha. Kwa sababu hapo ndipo, hiyo ndio kitu kilinishikilia.
Fedha, naam.
Nikikwambia nilikuwa na ndoto ya kuimba 1997, inakuja kutimia 2014, hiyo ni miaka ngapi? Shida ikawa Nilikuwa ninapofanya hesabu yangu mimi kule ninakotoka, hata ningepata shilingi 100 singefikiria kwenda studio kurekodi wimbo.
Karibu. Naam. Mhm. Mhm.
Nitakula nini? Watoto watakula nini? Nikiwa mtoto wa kwanza kwetu, kile kidogo ningepata inafaa nisaidie jamii yetu, kwa sababu wazazi wangu hawajakuwa ni watu wa kujiweza.
Naam. Mhm. Jamii, naam. Mhm.
Nimetoka katika jamii ambayo inang'ang'ana sana na maisha.
Mhm.
Ili tu kupata tu chakula peke yake, that is the basic need, ni kung'ang'ana.
Mhm.
So hata ningepata sumuni singefikiria kwenda studio.
Naam. Mhm.
Sasa ikawa hiyo changamoto ya fedha. Alafu again, wakati unapata ndio fedha, kuna kitu inaitwa quality katika muziki.
Naam.
Na ili upate tena quality music, quality production, bado ni pesa.
Mhm. Mhm. Chanzo ni pesa.
Utaona hiyo ndio changamoto ambayo imetushika ama imeshika waimbaji wengi, ambayo pia mimi nimeweza kuipitia.
Naam.
Lakini nashukuru Mungu. Kile ambacho ningependa kusema ni wakati unapomtumainia Mungu, wakati unapomwachia Mungu, na wakati unapokusudia kufanya hii kazi pamoja na Mungu.
Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Usimfanyie Mungu kazi, fanya kazi pamoja na yeye.
Mhm. Mhm.
Atashughulika, he will take care of everything.
Mhm. Ati wanasema mind God's business and he will mind your business.
Lakini wakati unafanya peke yako, that is very true. In fact, hivyo ndio mimi niliamua.
Naam.
Unajua wakati mwingine ukiwa msanii unapoanza kuimba, unajua mtu anaweza kuwa uko na malengo tofauti, labda unataka upate jina kubwa, unataka upate pesa out of this.
Naam.
Na mambo kama hayo, matarajio kama hayo yakose kutimia.
Mhm. Yeah.
Lakini unapokusudia, by the way, mimi nimetest, unapokusudia tu kufanya kazi ya Mungu, God takes care of everything.
Naam.
Because mambo hayo yote, missteps zote nimechukua katika huduma, naweza sema ni surprises Mungu amekuwa akinipatia.
Naam.
Sikuwa ninatarajia, lakini naona kitu kimefanya nini, kimetendeka.
Mhm.
Sitarajii, nashtukia wimbo yangu inasikika kwa radio, wimbo yako ndio hiyo inachezwa kwa TV.
Mhm.
Haya, nasikia umenominatiwa Mwafaka Award. Unaona vitu kama hizo zimekuja tu kama surprise. Sasa hiyo, that one motivates me just to serve God in my ministry.
Naam. Amen.
Yes.
Na kuna vijana pale nje wengi tu ambao kidogo wanaangazia Jackie Wanyama amefanya mwaka mmoja, ndio yeye amekuwa Mwafaka Awards, ndio yeye ako Groove Awards. Wengi hudhani Jackie uliamuka siku moja ukaruka pale, lakini kumbe waga ni safari ambayo hatua baada ya nyingine, na kama ulivyosema ni kuweza kumtumainia Mwenyezi Mungu mbele.
Hatua tumechukua. Yeah.
Groove Awards. Labda tupashe mengi kuhusiana na Groove Awards kwa sababu najua kimesalia chini ya siku 19.
Yes.
Tutakuwa tunaangazia mshindi ni nani. Pengine Groove Awards, habari hizo ulizipokea vipi?
Kuteuliwa katika hicho kitengo cha wimbo bora magharibi mwa Kenya.
West Magharibi mwa Kenya. Naam.
Kwanza nilizipata hizo habari kwa mshangao na pia kwa kushukuru Mungu.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu nilikaa chini nikajiuliza, Western Kenya iko na vipawa.
Mhm. Naam. Vingi sana.
Usifikirie hizo zenye wametaja hapo juu ati ndio vipawa.
Aha.
Kuna vipawa.
Mhm.
Nimekuwa nikihudhuria kongamano, warsha kadhaa ya waimbaji.
Naam.
Nimekuwa ninaona watu wanavyofanya muziki wao, muziki wa hali ya juu, muziki wa kubariki.
Mhm. Naam. Mhm.
Sasa mimi nikawa ninajiuliza tu swali moja, imekuwaje Mungu kwa hawa wote umeona mimi niteuliwe kwa hiki kitengo?
Mhm. Mhm.
Yaani nikaona hii ni kibali tu cha Mungu ambacho amenipa. Na ndio nikagundua kumbe huduma hii tunapoifanya, see, it's not about how best or how good you are, but it's just about the favor of God.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Na favor ya Mungu inakujanga kwa mtu kwa wakati wake.
Naam.
Ninajua kwa sasa labda ni season ya Jackie, but kuna wakati inaenda kwa season ya mtu mwingine.
Mhm. Mwingine. Naam.
Lakini kwa sasa, kwa sababu Mungu amenipa fursa hii, mimi ninashukuru.
Mhm. Mhm.
Nashukuru kwa kuwa nilipata wimbo huu Nyola Luyali bado ulipata kuteuliwa kama mojawapo ya nyimbo zilizofanya vyema sana magharibi mwa Kenya mwaka jana.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Nashukuru Mungu.
Mhm.
Na ninasema kwa wale wapenzi wa muziki ama wa nyimbo zangu, mimi jambo moja tu niko nalo kwao Duncan.
Naam. Mhm.
Mimi napenda tu kushukuru watu kwa sababu wamekubali kukimbia na maono yangu.
Mhm. Naam.
Unaona, watu wanakubali kukimbia na maono yako.
Mhm.
Yaani nakaa chini najiuliza, hii ni mawazo yangu mimi Jackie, ni fikira zangu, ni ufunuo nilioupata mimi.
Mhm. Mhm.
Lakini wakati nimeandika haya maono, no wonder Habakuku anasema tuandike chini maono na kuna vile watu watakimbia nayo.
Naam.
So mimi nashukuru sana wale watu ambao wamejitolea kukimbia na maono ya Jackie Wanyama.
Mhm.
Katika kufanya nini? Unajua mwaka jana walikimbia na haya maono wakaupigia huu wimbo kura, nikaweza kushinda Mwafaka Awards.
Naam. Mwafaka Awards. Naam.
Na naamini pia vile vile Wako pale kwa sababu nimekwisha kupata ripoti zao, wamenitia moyo sana. By the way, watu wamenitia moyo sana mpaka nikaona kumbe kuna watu wamesimama na haya maono yangu kwamba wanapiga kura, na sio tu kusema, nimeshuhudia, nimeona watu wakipiga kura, kwa sababu mtu anapiga kura na anakutumia message.
Naam.
Hiyo imenitia moyo sana, na vile vile imenitia changamoto kufanyia Mungu, kufanya kazi ya Mungu.
Naam.
Yani sitaki kufanya vitu, mimi nataka tu nifanye huduma, muziki wangu uweze kubadilisha maisha ya watu wengi. Yeah.
Jackie, kuna mtu pale nje pengine hajapata fursa mwafaka pengine ya kuweza kupiga kura, anashangaa nina simu ndio, lakini sasa ndapigia Jackie kura vipi?
Aha. Kura. Nashukuru sana wewe uliye pale nje. Najua sasa hivi umeishika simu yako mkononi. Kupiga kura ni rahisi sana. Unaingia pale kwa ujumbe mdogo ama arafa ama SMS, alafu unaandika neno groove, unawacha space 21E. Then unatuma, huu ndio ujumbe ambao umeuandika, unautuma kwa 811.
Naam. Na mpenzi mtazamaji, bila shaka umeshafahamishwa namna jinsi ya kupigia Nyola Luyali kama wimbo bora magharibi mwa Kenya. Nenda kwa simu yako pale kitengo kile cha messages, SMS Groove 21E, then uitume kwa 811, alafu utapokea ujumbe, utakuwa umempigia Jackie kura. Na kama yule pengine mwingine ako kwenye mtandao anataka kupiga kura kwenye mtandao, atafanya vipi?
Yeah. Kwenye mtandao utaenda kwa www.grooveawards.com, alafu utaenda kwa ile category ya Western County Song of the Year. Utaona pale picha yangu na pia kuna jina, kuna picha alafu imeandikwa Jackie Wanyama, alafu kando yake kuna mahali ama nafasi ambayo imeonyesha ya kupiga kura ya vote, imeandikwa vote.
Vote ile.
Sasa pale pale utabonyeza mahali pale. Ukishafanya namna hivyo itakupatia maelezo na utakuwa umenipigia kura.
Kwa hivyo una fursa ya kuweza kumpigia Jackie kura. Jackie, tunapoendelea pengine kutamatisha tu kitengo hichi, pengine wajua, nimekuwa nikiangazia baadhi ya wasanii haswa katika wale wanazofanya zile nyimbo secular music. Wengi huwa na changamoto sana haswa ya kusikizana na waimbaji wengine, ndiposa unapata hawezi imba wimbo na mtu fulani kwa sababu fulani pengine hawaelewani. Lakini nashukuru katika kitengo cha wale wanaimba gospel kidogo sijaona mvutano huo sana. Jackie, pengine tunatazamia pengine wewe kama Jackie, baadhi ya wasanii wapi ambao wewe unatazamia kwamba siku moja pengine mnaweza fanya wimbo wa pamoja?
Oh, baadhi ya wasanii ambao tunaweza fanya nao kolabo.
Ni na tutakuwa na expect lini hivi?
Kolabo ya kama vile ulivyosema, mi husema hivi kwetu sisi ambao tunafanya gospel music, mi husema hivi, we are not in a competition. We are only glorifying God. We are just doing, yani tuko tunafanya kazi ya Mungu.
Naam.
Sasa hatuko kwa competition. Kwa hivyo hamna haja tuwe na ubishi ama kutosikizana, but ni vyema tuweze kujengana.
Naam. Naam.
Tunapofanya kolabo na mtu, hiyo tunainuana ama tunasaidiana. Kufanya kolabo na mtu, okay, sijawazia vile kufanya kolabo, but sijaliweka hilo wazo kando kwamba sitafanya kolabo.
Naam.
Ninawaza ninaweza fanya kolabo, ninaweza fanya kolabo na wale wasanii ambao pia wameenda wako mbele zangu, kwa sababu tunainuana na, lakini hasa kabisa moyo wangu umekuwa sana na njaa ama na kiu na tamaa ya kuboresha msanii wa Western. Sasa mimi hupenda hivi ama hivi ndio ninawaza sana.
Naam.
Ningependa kama ninaweza identify a very potential talent. Kuna baadhi ambazo nimeweza kuzi-identify. Kuna watu wana vipawa sana huku nje, lakini hawajaweza kuwa exposed, hata hawajasikika, hata hawajarecord.
Naam.
Au ndio watu mimi nafikiria labda collab yangu ya kwanza nitafanya nao.
Wale wanaochipuza.
Wale ambao wana vipawa. Kuna baadhi ya wapendwa nimewaona wakihudumu, wamebarikiwa sana, wana wito. Na baadhi ya hao ndio ninafikiria sana mimi kolabo yangu ya kwanza nifanye na hao, ili nimpatie pia fursa ainuke, alafu baadaye pia nitatafuta nifanye kolabo na mtu kama Gloria Masimasika ili tuendelee kujengana kule juu.
Naam. Wow.
Yeah.
Ningependa hiyo kulitazamia likitimia, pengine itakuwa ni vema, kwa sababu wakati wa Mungu kama ulivyosema, bila shaka litaweza kutimia.
Kwa wakati wa Mungu litatimia.
Jackie, nataka uangalie hiyo kamera, labda neno lako la mwisho na hasa wito wako kwa vijana pale nje.
Yes.
Wale wengine wanasema hamna ajira, kwa hivyo nina kipaji lakini sitakitumia, nipo tu kwa sababu sina hela. Alafu tutakuwa tunatamatisha.
Ya kwanza kabisa ningependa kurejelea maandiko yanasema ya kwamba kipawa chako kitakuketisha na wafalme. Your gift can make you sit with kings. Lakini pale kuna caution, tunaambiwa kwamba integrity ama tabia zako ndizo zinaweza kufanya nini? Kukuzuilia mambo yote mazuri. In other words, kipawa ambacho umepewa na Mungu ukikitumia kizuri vizuri kinaweza kukufungulia milango. Ninajua kuna watu wamefanya uimbaji na wakaweza kuenda mbali sana, maisha yao ikaweza kubadilika. Lakini tunapofanya uimbaji, especially sisi gospel artist, lengo kubwa liwe ni kwamba tunafanya huduma so that Mungu ashughulikie hayo mambo mengine. Na kama uko na kipaji, usife moyo, tafuta Mungu, atakupa ufunuo, ujue ni nini utafanya na hiki kipaji chako ili maisha yako yafanye nini, yabadilike. Ni vile tu ukipata ushauri wa Mungu ama hekima ya Mungu, utakitumia hiki kipaji vizuri sana na kitaweza kuboresha maisha yako. Kwa hivyo kijana yeyote yule uliye pale nje unafikiria ufanye nini, uende wapi, kitu cha kwanza mimi nitakuhimiza ni kwamba tafuta Mungu na hicho kipaji chako, atakupa mwelekeo ulio bora ambapo maisha yako yataweza kubadilika pamoja na kupitia kwa hicho kipawa ulicho nacho.
Naam.
Yeah.
Nasaha muhimu sana haswa kwa vijana. Mpenzi mtazamaji, hii leo tumekuwa naye Jackie Wanyama ambaye ni msanii wa nyimbo za Injili, na vilevile nilikuwa nimeshakuarifu kwamba yupo katika Groove Awards kama nominee Song of the Year Western Counties, na amekwambia kwamba kumpigia kura ili akaweze kupata taji hilo, una SMS jina Groove 21E na unaituma kwa nambari 811 na utakuwa umempigia kura. Vile vile unaweza fika kwenye mtandao, tafuta Groove Awards alafu Western Counties Song of the Year, unatafuta Jackie Wanyama na utakuwa unampigia kura. Na kufikia hapo sina la ziada ila kukunja jamvi jua msanii wako. Shukran. Lakini Jackie, ni makosa kwangu sana kama nitamaliza kitengo hichi kama haujatuimbia japo kwa ufupi tu Nyola Luyali, alafu utakuwa tunatamatisha.
Yes.
Tuimbie tu line Nyola Luyali.
Sawa sawa. Papa nyola luyali, papa nyola luyali, omwami nyola luyali, papa nyola luyali, Nyasaye nyole luyali, papa nyola luyali, hakabo nyole luyali, papa.
Shukran sana Jackie.
Nashukuru.